Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Kwa wakati huu karibu tupate kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Linaitwa tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo, sehemu ya 13. Na leo tunakwenda kuongelea vita vya kisadaka kimadhabahu sehemu ya 3. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 18. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hawatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa ajili ya dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Vita vya kisadaka kimadhabahu ni vita vya kiroho. Unapopigana vita vya kiroho, lazima kwanza ufahamu ni silaha gani zinazotumika kwenye vita hivyo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 ule mstari wa kwanza hadi wa 17, andika tu. Mahali hapo utaona wana wa Israeli walikwenda kupigana vita na Wafilisti. Biblia inathibitisha waziwazi kwa muda wa miaka 20 wana wa Israeli walipoteza miaka yao. Ndipo watu wakakusanyika pale Mispa, wakamwambia Nabii Samueli, tunaomba utuombee. Samueli akawaambia mambo makubwa manne. Jambo la kwanza akawaambia, kama mnataka Mungu awarejeshe miaka yenu iliyoliwa, jambo la kwanza, rejeeni kwa Bwana Mungu wenu, muondoe miungu migeni katikati yenu. Hiyo ni Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 4. Jambo la pili alilowaambia, akawaambia, kusanyikeni watu wote Mispa na Sheni, mkafunge na kuomba. Ukitaka miaka yako iliyoliwa irejeshwe, lazima utenge muda wa kufunga na kuomba. Hiyo ni Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5 hadi wa 8. Jambo la tatu alilowaambia, akawaambia, mkitaka miaka yenu iliyoliwa irejeshwe, lazima mfanye vita vya kisadaka kimadhabahu. Hiyo ni Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 14.
Na hapa ndipo tunapopata somo letu. Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10, wakati watu wamesharejea, watu wamefanya maombi, Samueli akachukua mwana-kondoo mchanga akamtoa sadaka madhabahuni pa Bwana. Biblia inaeleza wakati anatoa ile sadaka, Bwana akashuka kuwapigania wana wa Israeli kimadhabahu dhidi ya madhabahu ya Wafilisti. Ndipo Mungu akatambulikana mahali pale ni Ebeneza, Mungu wa msaada. Bwana akajifunua. Kwa hapa tunaona Samueli anatumia sadaka kama silaha ya vita kwenye uwanja wa vita kabla hawajapiga mishale. Biblia inasema ilitolewa sadaka. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Miaka yako iliyoliwa, miaka yako iliyopotea, ili irejeshwe, lazima uvae silaha. Kuna silaha mojawapo ya kuvaa ni sadaka itolewayo kabla ya vita. Kwa vita vya kisadaka vinapiganwa kabla ya vita. Unaweka sadaka yako madhabahuni kabla ya kwenda vitani. Kwa vita vya kisadaka vinapiganwa katika ulimwengu wa roho kabla ya kwenda kupigana vita vya kimwili hadharani. Kwa hiyo madhabahu ndiyo uwanja wa mapambano katika ulimwengu wa roho. Madhabahu zipo za aina mbili. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai, inatumia sadaka kupigana vita. Madhabahu ya Mungu aliye hai inatumia sadaka kupigana vita. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 18, Biblia inaonyesha Yesu Kristo amefanyika sadaka ili amuharibu yeye aliyekuwa amekuja kutuharibu, yaani Ibilisi. Kwa Yesu anafanyika sadaka kwenye madhabahu ya Bwana. Biblia inasema watoto wameshiriki damu na mwili wake, ili kwa njia ya mauti Yesu alishuka amharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Yohana 3:16. Kwa hapa tunaona Mungu anamleta Yesu Kristo ili afanyike sadaka kwenye madhabahu, ili wewe na mimi tuweze kushinda kupitia hiyo sadaka. Kwa hiyo Yesu Kristo ni sadaka kimadhabahu. Hosea 13:14. Bwana anasema nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Kwa miaka yako iliyoliwa leo inakwenda kurejeshwa, kwa sababu kwenye madhabahu ya Bwana iko damu ya Yesu ambayo ni sadaka. Nitakurejeshea miaka yake iliyoliwa. Kivipi? Madhabahu ya pili ni madhabahu ya miungu, na yenyewe hutumia silaha ya sadaka kushindana na watu wa Mungu. Mambo ya Walawi 17:7, Biblia inasema hawatatoa tena sadaka kwa majini. Kwa hapa yanatajwa majini maruhani yanapokea sadaka. Kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza hadi wa 9, sadaka kwa mashetani. Kwa hapo tunaiona madhabahu ya Mungu anaitwa Bahari Peori, anapewa sadaka. Lengo kuwadhibiti wana wa Israeli, lengo kuwafisha wana wa Israeli. Na wana wa Israeli waliposhindwa hii vita walikufa watu 24,000, kilichowaua sadaka. Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 9, Biblia inasema wakara sadaka za wafu, wakajishikamanisha na Baali Peori, wakamchukiza Mungu. Zaburi 106 mstari wa 20. Kwa ukifuatilia maandiko matakatifu utagundua vita vya kimadhabahu hupiganwa kwa njia ya sadaka. Kwa sadaka ni silaha mojawapo inayotegemewa kwenye madhabahu.
aidha kwa Mungu ama kwa shetani. Kwa hakuna madhabahu isiyokuwa na sadaka. Kwa hata wanaokwenda kuroga wanaenda na sadaka. Kitabu cha Ezekiel 21 mstari 21 23, mfalme wa Babeli alienda kuwaroga Israeli, alienda na sadaka za uganga. Kwa hata wakuchukiao hawakuchukii kwa maneno, lazima waende kwenye madhabahu wanasagura huku wakiwa na sadaka. Kwa na wewe unapowashughulikia, washughulikie kwa maneno na kwa sadaka. Vita vya kisadaka lazima vipiganwe, maana shetani anatumia silaha hii kulipinga kusudi la Mungu kwa watu wa Mungu. Vita vya kisadaka vilipiganwa katika bustani ya Edeni, mahali pale Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza nenda mpaka wa 21. Mahali pale tunamuona Adam na Hawa. Bwana aliwakataza wasile matunda ya mti, wao wakara. Kwa mimi nachukua kula, chakula ni sadaka. Kwa shetani alitumia chakula kumuingiza mwanadamu kwenye kifungo cha dhambi, na Mungu anatumia chakula kumtoa mwanadamu kwenye kifungo cha dhambi. Biblia inasema Adamu akara, wakapoteza kitu cha Mungu. Kwa sadaka kibiblia ni chakula. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 na 11 anasema leteni sadaka, leteni zaka ili kiwemo chakula. Kwa shetani anatumia sadaka ambaye inaitwa chakula. Twende Yohana sura ya 6. Yesu ni sadaka, anajifunua kwetu kama chakula. Yohana sura ya 6 mstari wa 48 hadi ule mstari wa 51. Yesu anasema mimi ndimi chakula, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula ninachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kwa Biblia inasema kwa chakula pale bustani ya Edeni mwanadamu alipoteza maisha yake, miaka yake ikaliwa, akaingia kwenye dhambi. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 44 nenda mpaka 48. Biblia inamtaja Yesu kama Adamu wa mwisho. Kwa Yesu anakuja kumrejeshea mwanadamu alichokipoteza. Ndio maana Bwana anasema nitakurejeshea miaka. Uliipoteza nini? Uliipotezea Edeni. Sijui kama unaelewa. Miaka uliyopoteza haukuipoteza wewe, aliipoteza baba yetu Adamu. Kwa wewe maisha unayoishi, maisha ya mikwamo, maisha ya michongoma na miiba, Mungu hakuyaumba kwa ajili yako. Yale hayakuwa maisha yetu, Adamu aliyakopi kwa shetani. Kwa leo tunapoongelea kurejeshewa, usije ukafikiria mambo ya miaka mitatu minne ulionayo. Hapana. Tunaanza kurejesha vya rohoni ili vitokee katika mwili. Tulipoteza wapi maisha yetu? Kwenye bustani ya Eden. Kama hutaelewa hilo, hutamuelewa Yesu ni nani. Mwanadamu alipotelea kwenye bustani ya Edeni pale alipokula chakula. Yesu amemkomboa mwanadamu kwenye bustani ya Golgotha. Ulipotelea kwenye bustani, kakufuata kwenye bustani ili upate kumiliki na kutawala. Kwa Adamu wa kwanza alikuwa kwenye Edeni, Adamu wa pili kwenye bustani ya Golgotha. Neno bustani unalipigia mstari pale, unaliona mwanzo, unaliona mwisho. Kwa bustani inawakilisha maisha, bustani inawakilisha uchumi. Akamuumba mwanadamu, hakumweka angani, akamweka kwenye bustani. Kwenye bustani hiyo hiyo akapotea. Kwenye bustani hiyo Yesu akamfuata kumuokoa. Maana yake Yesu amekuja kuturejeshea miaka tuliyopoteza kwenye bustani ya Eden. Kwa anasema katika Adamu wa kwanza tunakufa, katika Adamu wa mwisho tunauishwa. Katika Adamu wa kwanza tumepoteza miaka, katika Adamu wa mwisho tumerejeshewa miaka. Kama ni sinema angefia Hollywood. Kwa nini apelekwe mpaka kwenye bustani? Kwa sababu Bustani ya kwanza tuliipoteza, bustani ya pili imeturejeshea. Kwa unaweza ukamuona Mungu anavyoshughulika na maisha yetu. Kwa Adamu wa kwanza alipopotelea bustani ya Edeni, Mungu alifanya nini? Mwanzo 3:21, Mungu alimchinja mnyama, akamvisha Adamu vazi la ngozi ya mnyama. Kwa Bwana alichokuwa anatafuta pale sio ngozi ya mnyama, alikuwa anatafuta damu ya mnyama ilifunike dhambi ya mwanadamu. Kutoka 12:13 anasema nitakapoiona damu, hajasema nitakapoiona nyama. Bwana anasema nitakapoiona damu, hajasema nitakapoiona supu. Damu. Mwanzo 3:21 kuna damu ya mnyama ambayo inageuka kuwa vazi. Kwa nini ni vazi? Mwanzo 3:9 Bwana anamwambia Adamu, uko wapi? Akasema niko uchi. Mwanzo 3:9 Adamu uko wapi? Akasema niko uchi. Uko wapi? Niko uchi. Anaulizwa alipo, anamjibu Mungu, nilipo ni uchi. Maana yake nimepoteza utukufu, nimepoteza heshima, nimepoteza uchumi, nimepoteza mali, nimepoteza ndoa, sasa sina kitu, ni uchi. Haya. Ukiwa kwenye mfumo wa maisha yako una hela, maana yake uko uchi. Adamu uko wapi? Jibu akasema niko uchi. Badala ya kumwambia alipo, anajibu alivyo. Kwa nini anajibu alivyo? Kwa sababu Mungu alipomuumba alimuumba mwanadamu katika utukufu. Kwa Adamu alichopoteza, alipoteza nafasi, alipoteza uchumi, alipoteza mali. Kwa hiyo akamwambia Mungu, sina kitu, niko uchi. Kwa jioni ya leo Mungu anapokwenda kukurejeshea, anakurejeshea utukufu, na ndani ya utukufu kuna baraka, na ndani ya utukufu kuna heshima, na ndani ya utukufu kuna maisha yako. Kama unanielewa sema amina yenye kueleweka. Kwa ili mwanadamu arejeshewe, Bwana akachinja mnyama. Mwanzo 3:21 akamfunika. Kwa Mungu anapotuangalia sisi, haangalii suti, anaangalia damu, anaangalia damu. Waebrania 2:14, tuendelee. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, damu, damu, damu inatajwa. Kwa Biblia inasema kwa damu hiyo Bwana amemharibu yule aliyekuwa amekuja kuharibu. Kwa Bwana analiangalia kanisa, analiangalia kwa jicho la damu. Mwanzo 3:21 damu. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28, Yesu anasema hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa damu ilipomwagika, Biblia inasema Mungu alimtoa Adamu kwenye bustani ya Eden. Hakumtoa akiwa uchi, alimtoa akiwa amevaa. Kwa Bwana akamuondoa kwenye bustani ya Eden, akasema nenda ukailime ardhi, kwa sababu wewe ni mavumbi na mavumbini ulitwaliwa. Mwanzo 3:19 kalime. Maana yake ni nini? Kile utakachokifanya mbele yangu ndicho kitakachokuhesabia haki. Ufunuo 19:13. Biblia inasema hata sisi tutakapokwenda kuonekana mbele za Mungu, lazima mavazi tuliyovaa yawe yamechovywa katika damu ya mwana-kondoo. Kwa Adamu alipotolewa kwenye bustani ya Edeni, Biblia inasema Mungu alimtoa akiwa amevaa vazi. Vita vya kisadaka hupiganwa wakati wa kutoa sadaka. Wana wa Eli walikufa kwa sababu ya sadaka. Kwa Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 29 hadi 39, hawa ni wachungaji wa madhabahuni wakafa kwa sababu ya sadaka. Bwana anamwambia Eli, nimekupa wewe uiangalie madhabahu yangu na uangalie sadaka zangu. Mbona unajinenepesha kwa sadaka zangu? Kwa nini anasema hivi? Kwa wana wa Eli walipoletewa sadaka za kuteketezwa, za kuchoma kwa ajili ya Mungu, hawakuzichoma, walizila wao. Bwana akachukizwa. Kwa nini wale sadaka ambazo Mungu amesema ni za kuteketezwa? Unapopewa sadaka ya kitu fulani, hakikisha inafanya kitu hicho. Kama ni sadaka ya ujenzi, ijenge. Kama ni sadaka ya injili, iende kwenye injili. Siku moja mchungaji mmoja alikuja Miaka ya zamani kidogo, kanisa limejipanga, wakaniletea barua, wanaomba sadaka, wanaezeka kanisa. Nikanunua mabati ya kuezeka kanisa zima. Mchungaji akaenda kuezeka nyumba yake nyumbani kwake. Akasema mimi niezeke kanisa wakati sina nyumba. Kwa mimi nimetoa mabati ya kuezeka kanisa, kaenda kuezeka nyumba yake. Na anatamba, ananiona mimi bwege. Mimi nikasema nimeezeka kanisa, sikuezeka nyumba yake. Kwa kama nyumba yake ni kanisa, akae. Akae humo na wanae. Kwa maana yake yule mchungaji maisha yake ameyafunga milele. Huwezi ukamuibia Mungu ukasurvive. Watumishi wengi watafia madhabahuni kwa sababu ya sadaka. Kwa macho yangu mimi haya nimeshuhudia wachungaji wanaiba sadaka. Nimesimamia mkutano, sadaka zimetoka, watu wanapora sadaka. Na kwenda kuwadhibiti, mmoja akanikunja. Aliponikunja, kaambia kunjua haraka sana. Akasema yeye alikuwa bondia, mimi nikamwambia sijakwambia nilikuwa nani. Kwa kama unataka mtu kila mtu aweke CV, kuna watu wengine wana CV tata hapa. Lakini point ni nini? Kwa nini uibe sadaka? Kwa nini uibe sadaka? Siku moja natumikia mwaka 80 na ngapi ile. Niko kanisani kwetu natumikia. Ilikuwa ni sikukuu. Sadaka zimewekwa. Akaja mtu mwingine, kumbe hana sadaka, ana mkono. Kati ya mkono kachukua 20 tukaudaka. Wewe unafikiri anaweka sadaka, kumbe anachukua kilichomo. Baada ya kumkamata akahama na kanisa. Ama kama mwizi akihama kuna shida gani? Tatizo lako wewe kumfuata mtu bila kujua kwa nini ameondoka. Kuna mwingine hapa alikuwa ni kiongozi. Mama mmoja wa shule ya Tanganyika, hiyo shule Tanganyika ile International School, kaleta 2.5 million za ujenzi wa kanisa. Hakunikuta, akamkabidhi mtu mmoja hapa. Akachukua zile kavu kavu akaenda nazo nyumbani. Mama ananipigia simu, baba, mzigo umeupata? Mzigo, hey, mzigo gani? Akanieleza. Umempa nani? Mtu fulani. Nikamfuata. Alimkana yule mama mchana peupe. We mama we, unanisingizia mimi? Nikamwambia mama, nisamee mimi. Mimi ni mwenye dhambi. Nimeweka wezi mpaka madhabahuni. Nisamee mama. Sijajua mama anaendeleaje kiroho. Mama nisamee kama unaniona huko. Maana mtu unaweza kumdiscourage. Sijui alizipata wapi, sijui alikopa. Mwalimu mshahara 2.5 anawekeza kwa Mungu. Unapora. Unamkamata halafu anaanza kusema mchungaji mbaya, mchungaji mbaya, mchungaji mbaya, heri niwe mbaya, heri niwe mbaya, lakini nimekuambia we mwizi. Vita vya kisadaka vinapiganwa wakati wa sadaka. Zinawezwa kuwekwa sadaka madhabahuni zikaporwa. Si hapa tu, kote kote tu kuna uporaji. Kwa hakikisha sadaka yako unapotaka kuitoa usimpe mtu, ipeleke madhabahuni. Wana wa Eli wakafia madhabahuni. Kwa vita vya kisadaka vinamhusu kila mtu anayesimama madhabahuni. Maadamu na madhabahu, angalia utoaji wako, angalia upokeaji wako wa sadaka. Hapa nimepiga tu iniwani. Kuna watu hawaguswagi lakini wezi. Inawezekanaje ukawa mchungaji mwizi? Unaibia watu, unauza mafuta, unauza vitambaa, unauza maji, wizi tu. Yesu anasema kwenye madhabahu umepata bure, toeni bure, hakuna biashara. Ole wake anayenunua na ole wake anayeuza, ole wake. Damu ya Yesu unaweza kuinunua? Utauziwa damu ya nguruwe wewe. Haya mambo tunayajua vizuri. Vita vya kisadaka vikawafanya wana wa Eli wakafa, ikawa Ikabodi hapana utukufu. Zaka ni sadaka takatifu kwa Mungu, usiile wala usiiweke kwenye mzunguko wa biashara yako kwamba nimepata ngoja nizungushe, utapigwa. Mtu wa mwisho ambaye alipigana vita vya kisadaka ni Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo 26 ule mstari wa 38, Yesu anasema nina huzuni kiasi cha kufa. Hii huzuni Yesu aliipata wakati anakaribia kwenda msalabani. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia mnafahamu Yesu ni sadaka. Kwa Yesu ili afanyike sadaka ilikuwa inabidi ajitoe nafsi yake yeye mwenyewe. Kwa ilipofika kipindi cha Yesu kwenda msalabani, ndani ya moyo wake anasikia resistance, anasikia zuio. Hilo zuio linazuia nini? Linamzuia yeye kujitoa kuwa sadaka. Ni vita ya kisadaka, spiritual resistance. Mathayo 26 mstari wa 36 hadi 46, Yesu anakwenda kuomba. Anasema, Baba, naomba kikombe hiki kiniepuke. Maana yake siko tayari kuwa sadaka. Vita vya kisadaka, upigano wa madhabahuni. Siko tayari kuwa sadaka. Ni Yesu aliyekuja kuwa sadaka. Sasa hayuko tayari kuwa sadaka kwa sababu ndani kuna upinzani.
Si ajabu sana wewe kusikia upinzani wa kutoa sadaka. Si ajabu. Yesu akamuomba Mungu. Biblia inaniambia Mungu akamtia nguvu. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 42. Yesu alipotiwa nguvu, maana yake akawa tayari kufanyika sadaka. Ili kuthibitisha hayo, Yohana 18 mstari wa 4 hadi wa 9, akaja Yuda Iskarioti na askari. Yesu akawauliza, ni nani mnayemtafuta? Biblia inasema wale askari wakarudi nyuma, wakafanyaje? Wakaanguka. Ni ishara ya nini? Kwamba Yesu hawezi kumkamata kwa nguvu. Kwa Yesu akupelekwa msalabani kama paka, alikwenda mwenyewe. Kwa Yesu akawaambia, nani mnayemtafuta? Wakajibu, Yesu wa Nazareti. Akasema, ni mimi. Maana yake nikamateni. Akatoa kibali cha kwenda msalabani. Ndio hapo Biblia inasema alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Kwa Yesu akuvamiwa, Yesu alijitoa nafsi yake akaenda msalabani. Maana yake anakwenda kushindana. Tumesoma Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 18. Biblia inasema kwa njia ya mauti alimuharibu, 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 alimuharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti juu ya watu. Kwa Yesu anakwenda msalabani kuturejeshea uzima. Agano Jipya limeanzia msalabani. Kwa Agano Jipya lipo kisadaka, limeanzia Goligota. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28, Yesu anasema hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu, ni damu ya Agano Jipya. Vita vya kisadaka. Ni lazima uangalie kwamba maisha yako ya kiimani yanazingirwa na vita vya kisadaka. Kwa hao wakuchukiao, hao wasiokupenda, hao wanaokuwazia mabaya, hawawezi kwenda kuroga bila kwenda na sadaka. Hesabu 22 na Hesabu 23 utaona watu wa Moabu ili wawaroge Israeli walikwenda kuweka sadaka. Wanapeleka sadaka kwa mganga ili kukomesha miaka iliyoliwa, ili kukomesha miaka ya Israeli iliwe. Anamwambia, naomba uje unifungie watu hawa, wana nguvu kuliko mimi. Wakati na tafakari, Mungu anasema kurejesha miaka iliyoliwa, wafundishe. Wengi wamepigwa kupitia sadaka. Madhabahu za ukoo zina sadaka, madhabahu za kifamilia zina sadaka, madhabahu za kwenye mitaa zina sadaka, madhabahu za kitaifa zina sadaka. We madhabahu yako ina kitu gani? Kwa hiyo mambo 7 ya kuzingatia. Jambo la kwanza, mipango yako ya mwaka 2025 lazima uitolee sadaka kabla ya mipango yako ya kiroho, mipango yako ya kiuchumi, mipango yako ya kihuduma, mipango yako ya kielimu ndani ya mwaka 2025 ama mwaka wowote. Lazima uipange kwa kuitolea sadaka kabla. Kwa silaha tutakayotumia ni sadaka. Unapanga moja mbili, weka sadaka. Unapanga kufanya biashara, weka sadaka. Kila plani yako, kila mipango yako, usiipeleke kichwa kichwa, ipeleke kwa sadaka. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 22. Pale utamuona mzee Nuhu baada ya kutoka ndani ya safina, hakuanza kulima, hakuanza kufuga, alianza kuachilia sadaka mbele za Bwana. Lango la mbingu, lango la nchi linafunguliwa kwa sadaka. Kwa ni lazima uiachilie sadaka yako mbele za Bwana. Zaburi 20:3-4. Bwana azikumbuke sadaka yako, Bwana azitakabali dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako maana yake mipango ya moyo wako. Kwa jambo lolote ambalo bado liko moyoni mwako ni mpango. Kwa mimi hapa siwezi kujua unapanga nini. Kwa kile unachokipanga kiko ndani ya moyo wako, ukishaona kimekaa vizuri kitolee sadaka. Waebrania 11:4. Sadaka inanena. Sadaka inanena juu ya mpango ujao. Unamwambia Baba, naweka sadaka hii mbele yako, inene. Jambo la pili, ili Mungu akurejeshe miaka yake iliyoliwa, fanya vita vya kisadaka kila siku asubuhi. Fanya vita vya kisadaka kila siku asubuhi kwa lengo la kukamata uchumi wa siku tokea kwenye lango la siku. Mhubiri 11:6 anasema asubuhi panda mbegu zako. Maana yake wekeza sadaka yako mbele za Bwana.
Pale unapofanya vita vyako vya kiuchumi kwenye lango, weka sadaka. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike. Mwanzo wa makesha kabla ya kujiacha, fanya vita. Omba, weka sadaka ya kukamata malango ya uchumi wa siku. Huwezi ukahesabu mwaka bila kuhesabu siku. Siku yako ikipita haina chochote ndani, maana yake miaka yako imepita. Kasome Ayubu sura ya 3. Alipoilahani siku yake ya kuzaliwa, maisha yake yakasimama. Anasema na ilaaniwe siku ile niliyozaliwa, maana yake ifutike. Kwa miaka ya mtu inaliwa kila siku. Ndani ya siku kuna riziki, na ndani ya siku kuna wanaomeza riziki za watu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utupe riziki za kila siku, utupe mkate wa kila siku, income. Kwa mapato ya mtu wa Mungu yamewekwa kwenye siku. Usikubali ipite siku wewe bila kufanya ibada. Mafanikio yako ndani ya siku ndiyo mafanikio yako ndani ya mwaka. Ukipoteza siku, umepoteza kesho yako. Mithali 31:15 anasema uamka asubuhi kabla ya kujapambazuka. Huyu mama anatafuta uchumi kabla ya kujapambazuka. Mipango yako ya siku, mipango yako ya mwaka, mipango yako ya mwezi inatokana na siku umeipangaje. Fanya vita. Jifunze kuamka na kufanya vita kisadaka. Siku ukitolea sadaka kila siku, kila siku yako itabeba kitu cha kimungu. Na ibarikiwe siku ulioibariki. Na ibarikiwe siku ulioibariki. Na ibarikiwe siku ulioibariki. Naongea na wewe, na ibarikiwe siku ulioibariki. Bariki siku zako, hata kama kuna mwingine anakulaani, wewe bariki. Ayubu 20:15. Ukibariki siku, ile mali iliyomezwa ndani ya siku itatapikwa tu. Jambo la tatu, fanya vita vya kisadaka. Kama unataka miaka yako irejeshwe, fanya vita vya kisadaka kwa kutoa malimbuko kila mwanzo wa mwaka. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, sema mwaka mpya. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watu watokapo na wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote kuangamiza wana wa Amoni, wakausuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Kwa kila mwanzo wa mwaka wana wa Israeli na wafalme wao walitoka kwenda vitani. Na wewe baba mama, toka nenda vitani mwanzo wa mwaka kwa kubeba malimbuko yako kukamata mwaka mzima. Mithali 3:9-10. Biblia inasema mheshimu Mungu kwa malimbuko yako, ndipo gara zako zitakapojazwa. Neno gara maana yake akiba. Hakuna gara ikaitwa gara kama ndani hakuna materials. Unapotoa malimbuko yanakupa mfumo wa kuwa na akiba kwenye circulation ya uchumi. Unapotoa malimbuko yanakupa nguvu ya kuwa na akiba kwenye mzunguko wako wa kiuchumi. Kuna watu hapa tuna uchumi lishe, hatuna uchumi akiba. Leo ni tarehe 22, nionyeshe akiba yako. Haya maisha hayapaswi kuendelea. Unapata vyote unakula vinaisha, haiwezekani. Kama kipato chako kinatosheleza mkate wa kila siku, huwezi kuweka akiba, usifurahie hicho kipato. Mwambie Mungu, niondoe hapa. Kutaka kwako, kutaka kwako na kutenda kwako kutatimiza kusudi la Mungu. Bahati mbaya kanisa limelizika. Yesu alipomkuta hapo hapo, anamsubiria hapo hapo kwenye mletemo. Mungu anasema mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo ya kufanikisha, na lazima mwana wa Mungu ufanikiwe. Vita vya kisadaka. Tunaanza mwaka, miezi 12 inaunda mwaka, mwezi mmoja ni limbuko. Unapoweka malimbuko, Bwana anasema gara zako zitajazwa, mashinikizo yako, maeneo yako ya kuzalishia yatafurika bidhaa mpya. Ndicho Mungu anachosema. Hili sio neno la Katunzi. Mithali 3:9-10. Kwa kila zao la kwanza Mungu anasema ni takatifu kwake. Kila faida ya kwanza ni takatifu kwake. Kila mshahara wa kwanza ni mtakatifu kwake. Mambo ya Walawi 27:26. Kwa malimbuko msisitizo wake upo kwanza, kitu cha kwanza. Kwa malimbuko yanapiganisha vita vya kiuchumi langoni.
Walichagua miungu mipya, wakapigana vita langoni. Lango la uchumi wa mtu kuna vita. Kwenye lango la mfanyabiashara kuna vita. Kwenye lango la mwaka kuna vita. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Kwenye malango ambako kunapita fursa, wabaya huenda hapo hapo na kuweka sadaka zao. Mahali unakopita, kwenda kazini, kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye faida, watu wanaweka pale pale madhabahu. Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Mfalme wa Babeli alikwenda njia panda, akaweka uganga, akaweka uchawi, akaweka sadaka maini ya ng'ombe au maini ya mnyama, anaifunga Yerusalemu mlangoni. Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwenye lango la Yerusalemu kulikuwepo na watu 25. Wazee wanaroga, wanaweka sadaka, wanaweka manuizo kwenye mlango, wanasema kila anayepita mlango huu akiingia ndani ya mji awe nyama na mji uwe sufuria kwake. Mungu anampeleka nabii Ezekiel akaone. Anasema miongoni mwao wale aliowaona, alimuona mtu mmoja anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Bwana akamwambia toa unabii, fanya vita langoni. Alipofanya vita langoni, yule mchawi mkubwa akafa. Na jioni ya leo fanya vita langoni. Waliokula miaka yako wanakwenda kufa. Waliokula uchumi wako wanakwenda kufa. Mungu anakwenda kurejeshea miaka ukifanya vita ya kisadaka. Ukitaka Mungu akurejeshee miaka yako, fanya vita ya kisadaka kwa kutoa zaka. Bwana anataka utoe zaka. Zaka ya kwanza ni zaka ya ardhi, zaka ya eneo. Unapoenda kulima, takatifuza eneo. Unapoenda kufanya biashara, takatifuza eneo. Unapoenda kukodi fremu ya kufanyia biashara, takatifuza. Lengo la zaka sio ushuru wa forodha. Zaka ni mfumo wa kimungu unaoingiza mfumo wa kimbingu kwenye mfumo wa kibinadamu wa kumiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa usikasirikie zaka. Kwa kuna watu wanaikasirikia zaka kwa sababu wanaiona kama kodi ya maendeleo. Zaka sio kodi ya maendeleo. Zaka ni kitu cha kimungu. Mungu amekiweka kikuletee mfumo wa mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Kwa mfumo unaotumika ni wa zaka. Anasema malimbuko ama zaka ikiwa ni takatifu, donge zima rote ni takatifu. Kinachofanya mfumo uwe mtakatifu ni kile ambacho umekitoa humo. Mambo ya Walawi 27:30. Anasema zaka ya nchi. Iko nchi, iko ardhi, iko eneo ambalo haliko upande wako. Unaenda wanawaza kukumeza na ulichokibeba. Unaenda Mwanza, takatifuza Mwanza. Unaenda Musoma, takatifuza Musoma. Toa zaka kabla hujawekeza. Jambo la tano, fanya vita kwa kutoa zaka ya mtaji. Mambo ya Walawi 27:30b anasema na zaka ya mbegu. Kwa lazima mtaji wako kabla hujaupeleka kwenye mzunguko utakatifuze kwa kuutolea zaka. Ukishatoa zaka ya mtaji, Malaki 3:11, Mungu anamkemea yeye alaye asile miaka yako. Nitakurejeshea miaka iliyoliwa. Kivipi? Mungu anakemea. Kwa kama ulikuwa unapata hasara, hutapata hasara kwa sababu mtaji wako ni mtaji mtakatifu, ni mtaji ambao una Mungu ndani. Nani ameze Mungu mwanangu? Nani ameze kitu cha Mungu? Yoeli 1:17. Bwana anasema mbegu zimefia kwenye madongo. Unapeleka mtaji unafia uliko upeleka. Kwa nini? Hukutakatifuza. Unasubiria kutoa zaka ya mavuno wakati mbegu imekufa. Mbegu ndiye inayotoa mazao. Kwa ili upate mazao lazima mbegu yako iwe bora. Ili upate mazao bora, ili upate mazao bora lazima mbegu yako iwe bora. Mbegu bora ndiye inayoleta mazao bora. Kwa mtaji ambao umetakatifuzwa ndio unaozaa kitu kitakatifu. Mariam alibeba mbegu bora, akaambiwa utakachokizaa kitakuwa kitakatifu. Unatoa kabla hujapeleka kwenye mzunguko. Utasoma na Yoeli 1:10 anasema shamba limeharibika. Shamba ni eneo. Eneo likiharibika hakuna mazao. Anasema shamba limeharibika, hakuna mavuno, sadaka zimekoma, makuhani wanalia. Miaka inaliwaje kwenye sadaka? Kuna watu kabla hajaleta pesa yake kwako analala nayo makaburini huko. Mfumo wa kumiliki mali ni mfumo wa kiroho.
Mfumo wa biashara kabla haujawa mfumo wa biashara ni mfumo wa kiroho. Kwa baba mama, ukiupuuza ulimwengu wa roho, jiandae ulimwengu wako wa mwili utamezwa. Ninafundisha watu wa rohoni wanaotaka kufanya vita kimadhabahu. Anza na Bwana. Kwa nini maisha yetu yanakwama? Ni yale yale mwaka kwa mwaka njaa. Daudi akawa na njaa mwaka kwa mwaka. Wafalme wa pili tulisoma juzi Jumapili iliyopita, Samueli wa pili 21. Njaa mwaka kwa mwaka, 3 years hana kipato. Jambo la sita, fanya vita kisadaka kwa kutoa zaka ya faida. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27:30, Biblia inataja zaka za aina tatu. Zaka ya kwanza ni zaka ya nchi, zaka ya pili ni zaka ya mbegu, zaka ya tatu ni zaka ya mavuno. Hiyo Walawi 27:30. Kwa Bwana anasema ukipata mavuno sasa, ile faida baada ya kutoa mtaji ndiyo naitolea zaka. Malaki 3:10-11 unatoa zaka kamili. Usile zaka ya nchi, usile zaka ya mtaji, usile zaka ya faida. Maisha ya mtu yamefungwa ndani ya zaka. Ukimeza zaka, umemeza your life, your future plan, your success and prosperity. Unazimeza. Kwa mwaminifu mpaka kufa. Mwisho ya saba, fanya vita vya kisadaka. Kama unataka Mungu akurejeshee miaka yako iliyoliwa, unatoa sadaka ya shukurani, thanksgiving. Zaburi ya 50:23, atoaye dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza. Ukitaka Mungu akutukuze mwaka 2025, mtolee Mungu sadaka ya shukurani. Vita vya kisadaka, unatoa sadaka ya shukurani. Kitabu cha Luka 17 mstari wa 11 hadi wa 18, Yesu aliwaponya watu 10, aliyerudi kushukuru ni mmoja. Bwana akawauliza, wale kenda wako wapi? Mbona amerudi mmoja kushukuru? Wale kenda wako wapi? Mwana Mungu, tunafika mwisho wa mwaka. Kuna watu tulikuwa nao wamekufa, kuna watu unawafahamu wamekwama, lakini wewe mpaka leo hata sasa Bwana amekusaidia. Tarehe 31 mshukuru Mungu. Tarehe 31 mshukuru Mungu. Kukupa uhai tu, sio mpaka upate vingi vya kutisha. Bwana amekulinda, anataka kumshukuru. Mwambie Mungu asante kwa sadaka, asante kwa ulinzi wako, asante kwa kuniponya, asante kwa ajili ya familia yangu. Tunatoa sadaka tarehe 31 usiku. Takuwa na mkesha mahali hapa, mkesha wa shukrani. Anasema utakaponishukuru mimi nitakuonyesha wokovu. Kuna mambo yayaona, ukimshukuru Mungu utayaona. Ushukuru maana yake nipe tena, maana yake niongezee. Unatambua kwamba Mungu ndiye amekupa. Wakati natafakari Yoeli 2:25 kwa habari ya kurejeshewa miaka, Mungu akamwambia, kwani miaka inaliwaje? Miaka inaliwa kisadaka, miaka inaliwa kisadaka, miaka ndiyo mavuno. Ukienda kwetu hata mavuno yanaitwaga miaka. Mavuno haya unayoipata ndani ya mwaka ndiye inayoliwa. Wafundishe hawa ili wasiliwe, wafanye vita vya kisadaka. Na wewe unafahamu kwamba umekuwa hivyo ulivyo kwa sababu kuna vitu vingine ukuviwekea sadaka. Tumesema leo tunakurejeshea miaka. Mtu wa kwanza ambaye tunamrejeshea miaka yake iliyoliwa, kuna huyu mama hapa. Ngoja akupe ushuhuda kidogo alafu niombe. Mama Eliet Njau, njoo. Huyu mama alidondoka wiki iliyopita. Weka makofi yako ya shangwe. Wakati naongelea habari za yule dada, nilikuwa namtolea mfano Jumapili aliyekuwa na miaka 39 hajaolewa. Kwa wakati natoa mfano, huyu mama akadondoka hapa. Nguvu za giza zinasema, umejuaje? Sasa niliwaambia kifungo kilichomfunga Daudi haikuwa dhambi, ilikuwa ni madhabahu. Sisi wakati unatafuta dhambi kwa mtu, Mungu anasema madhabahu. Kwa kama kuna vitu hujavifanya, okoka sana mpaka utakapovifanya ndipo unapita kwenye beria. Narudia, palipo na zuio, ili upite lazima ulipushi zuio kutoka. Ukiliacha ama ulijui, linabaki limetulia. Siku kijua umepita. Huyu mama amefungwa naye, alikuja Jumanne kuniona, nikashangaa, kumbe naye alifungwa akiwa darasa la pili. Sasa mama ana miaka mingapi?
Na miaka 54.
Ana miaka 54. Darasa la pili alikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 11.
Miaka darasa la pili miaka 11.
Ndio.
Nyinyi wa zamani mliosoma zamani. Bwana asifiwe. Akiwa na miaka 11 akafungwa. Kwa leo hii ana miaka 54 hajawahi kuolewa. Si ndicho nilichokuwa nakiongelea Jumapili? Kwa nikawa naongelea vifungo vya kimadhabahu vinavyofunga. Huyu leo ana miaka 54 hajawahi kuolewa. Kwa nini? Si kwa sababu sio mwanamke. Zuio iliwekwa akiwa darasa la pili. Endelea. Ukiwa darasa la pili.
Amen.
Jitambulishe ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Eliet Njau. Mimi nilipokuwa nasoma niko darasa la pili Morogoro, shule ya Mwembe Songo, tulikuwa nakaa Mji Mpya.
Sasa wakati jioni narudi shule, nilikuwa naongozana na mwenzangu anaitwa Watende, lakini kwa siku hiyo aliniambia mimi sipiti huko, mimi napita huko. Nikamwambia sawa, mimi nikapita njia peke yangu. Nilivyoenda sasa nivuke mtaa wa kwanza ambao ni barabara, afu mtaa wa pili ndio tunakoishi na mama. Nikakuta Wamasai wanne pembeni wamesimama, wakubwa wawili wanawake na wadogo wawili wameinama hivi. Mimi nikavuka, sema hawa Wamasai hawa, nikavuka. Nilipovuka tule barabara nikaanza kuchanganyikiwa, nikawa siwezi kutembea peke yangu, napiga kelele, naomba watu wanishike, kitu wananishangaa, wewe vipi leo? Naomba watu wenzangu nishikeni. Nikafika mpaka nyumbani pale, mama alikuwa yuko kazini, nikawa siwezi hata kukaa mle ndani na yani naweweseka. Ikabidi mama akaitwa, akafuatwa kazini, akarudishwa. Kwa hiyo sasa baada hapo hata kusoma kwangu kulikuwa ni shida. Tukahangaika hivyo hivyo nilipona.
Okay, ni kitu gani kilitokea siku ile?
Sikio nilichanganyikiwa, nikawa nimechanganyikiwa na kuumwa na kupiga kelele.
Kwa hiyo ukujua kama umefungwa.
Sikujua kama nimefungwa na wala sikujua. Na ndio ulipokuwa unaongea hapa Jumapili, ikaja hiyo picha ya wale wananii au wa Masai niliowaona. Nikaona picha nikasema, hey, kama mimi, ndio pale nikaanza kudondoka.
Uliona nini?
Niona picha ya wale wa Masai wale wale ulipokuwa unaongea, nikaona Wamasai wale.
Nauliza tena, aliona nini? Aliowaona miaka mingapi iliyopita? 43 iliyopita wakaja Jumapili hapa. Si kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo huyu hakujua. Jumapili wakati nafundisha ndio naona kitu kinakuja. Ndio naanza kupiga kelele hapa tunabeba. Kwa baada ya kumuoji vizuri kwamba zuio lililoko kwenye maisha yake mpaka leo lilianza miaka 43 iliyopita. Kwa tunapookoka tuombe sana Mungu atupe macho ya rohoni. Si kwamba mama hajaokoka, kaokoka vizuri. Lakini tulikuwa hatujafika kwenye mlango wake uliofungwa kwenda kufungua. Kama mnakumbuka maneno niliyosema, nilisema hivi, huwezi kufungua kama huoni kofuli. Ili ufungue lazima ulione kofuli kwanza. Mungu anamekupa ufunguo, tafuta kufuli. La sivyo utazunguka na ufunguo wako mfukoni, utafungua. Kwa wakati tumechukua ufunguo, tunaongelea habari za kufungua, moja wapo tukakuta kufuli hili hapa la Wamasai wanne. Huyu hakujua kama ni kufuli, alijua Jumapili iliyopita kwamba ni kufuli. Kwa Jumanne wakati namuoji ndakaniambia, mchungaji, sijaolewa. Au umeolewa mama miaka
Sijaolewa. Sijaolewa.
Hajawahi kuolewa miaka 54. Usiniulize kama kazaa au mengine. Lakini ndoa kama ndoa hajakutana nayo. Kwa wale wa Masai walichukua nini? Walichukua ndoa yake. Wakamwacha yeye anaswampa, anatembea bila ndoa, anatembea bila baraka, anatembea na mahangaiko. Kwa nini? Ni madhabahu. Sasa madhabahu si lazima uwe umeichonga mwenyewe. Nimesema kwenye njia unakopita ndipo kuna vita vyako. Ukipita na Bwana unawavuka, ukipita kienyeji wanakunasa kwenye lango la njia. Kwa wao wanakuona, who are you? Wanaona ulichobeba, wanaona utajiri wako, wanaona heshima yako, wanasema huu ni mgodi, wanaweka kitegeo. Ukiingia tu kama una maombi umekwisha. Ndio maana wazazi lazima waombee watoto, wazazi lazima mkabidhi watoto. Wakampeleka Yesu madhabahuni kwa Bwana kumdedicate, kumweka wakfu. Unapoweka mtoto wako wakfu, maana yake unamzingira. Ayubu 1:5 alikuwa akipeleka watoto wake kila siku, anafanya vita ya kisadaka asubuhi. Kasome Ayubu 1:5. Hakuna mtoto wa Ayubu alienda shule bila kutolewa sadaka asubuhi. Na wewe fanya hivyo, na wewe fanya hivyo, na wewe fanya hivyo. Usiwachomee watoto kama sio wa kwako. Ayubu anatufundisha huamka asubuhi na mapema na kuwatakasa watoto wake na kuwatolea sadaka. Kwa nini atoe sadaka kila siku kama kila siku haina kitu? Ilikuwa ni siku moja huyu mama alikamatwa, miaka yake 43 imeliwa. Na jioni ya leo Mungu anaenda kumrejeshea. Nasema jioni ya leo Mungu anaenda kumrejeshea. Kuna wengine mmejikunja mikono hamkubali. Nasema jioni ya leo Mungu anakwenda kumrejeshea kila kilicholiwa miaka 43 iliyopita, leo kinarejea. Wewe umeliwa nini? Mimi nimeliwa nini? Inawezekana vitu vingi hatuvijui. Unaweza ukayaona maisha hayo ukasema, ah, mimi nimeandikiwa hivyo. Kaandika nani? Kumbe bibi. Kaandika nani? Jirani. Kaandika nani? Mpita njia. Hakuandikia. Kwa ni lazima ubadilishe. Kama Mungu amekupa nguvu, itumie nguvu kisawasawa.
Haya masomo ninafundisha huwa namuomba Mungu nisaidie. Vita vya kisadaka. Sio kafikiri wale walisimama njia panda kienyeji. Mimi nakumbuka nikiwa darasa la ngapi? La tatu, nilikutana na mtu namfahamu kijijini kwetu, mama mmoja. Akawa anatulazimisha watoto tumsalimie. Kusalimia watoto ni jambo la kawaida. Lakini siku hiyo yule mama alikuwa anaomba salamu. Hasa wenzangu wote wanakataa. Sijui kitu gani kiliniponza. Nikamwamkia kwa Kiruga, shikamoo. Niamkie huyu anakwepa, niamkie huyu anakwepa, niamkie huyu anakwepa, niamkie huyu anakwepa. Alipofika kwangu mimi nikampa shikamoo. Akanipa senti 20. Kumbe sadaka. Nikaenda kanisani, baada ya ibada nikarudi, nikanunua kabaragara. Kuna andazi moja inaitwa kabaragara huko nyumbani. Niliugua. Nikara zile kabaragaras, ni kama mandazi mandazi, nikaugua. Yaani ugonjwa ule sijausahau mpaka leo. Niliugua. Hizi kucha zikawa zinatoka, ngozi inatoka. Ndipo siku moja nikakumbuka, ndio nikamwambia bibi yangu mzaa mama, mama, bibi, mama fulani alinipa hela, nikanunua kabaragara nikara, ndipo nikaanza kuumwa. Akasema akabadilisha staili ya matibabu. Ukijua za juu wenzako wanajua za chini. Kwa hiyo nikaanza kutibiwa kini vingine vingine. Nachokumbuka nilikuwa naamshwa saa 11 alfajiri naenda kuogeshwa, lakini siogei kwenye karai, naogea kwenye majani ya mgomba. Wale jani la mgomba hili unaweza ukalia chakula, kwetu tunaliaga chakula kama sahani, na bado vile vile unaweza ukaogea kama karai. Kwa uponyaji wangu wa kienyeji, bibi ukimuona utamuuliza alikuwa anatumia staili gani pale, lakini ndio kuanzia hapo naogeshwa madawa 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 madawa, na recover na recover na recover, nikachomoka bwana. Siku moja niko hapa, dada mmoja nimesoma naye kaolewa familia ile, akaja naye ana mambo yake, na mimi nikamkumbuka ameolewa familia ile, na nikamkumbuka na yule mama aliyenigonga, na mimi nikasema ngoja leo nifanye visa. Piga yule dada akaenda chini, kamuita yule shangazi yake, ah, mbona aliongea yote, wewe mshenzi ulinisulika. Akasema yote. Bwana asifiwe sana. Na mimi nikasema subiri, na mimi kwa sababu nimeshanusurika na leo nimeshaokoka, ngoja nigeuzie kibao. Kampeleka chini kwa jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa sio kila anayeumwa anaumwa. Sio kila aliyekwama amekwama. Sio kila ambaye hajaolewa hajaolewa. Wanakuchezea, madhabahu zipo. Sasa ukifundisha haya, mwingine baada ya kujitafuta anakupigia simu. Kuna mwingine amenipigia, mchungaji, naomba nitabiri. Nikamwambia mimi sitabiri. Nionyeshe shida ya nyumbani kwetu. Nikamwambia mimi naijuaje? Mimi nafundisha tu kama hivi, likitokea la kutokea basi. Tunakwenda kurejesha miaka. Miaka yako imeliwa wapi? Tumwambie Mungu, yeye anajua zaidi ya sisi. Huyu mama hakujua, mimi sikujua, wewe hukujua, lakini Mungu amejua wapi umekwama. Tumwambie Mungu leo afanye search. Bwana atukague. Nasema Bwana atukague. Mahali ambapo tumeshikiliwa, tumwambie Yesu atunasue. Sema, hey Bwana Yesu, leo napambana na madhabahu za kipepo. Wewe uliyeshikilia ndoa, wewe uliyemeza miaka yangu, leo nakuapisha kwa jina la Yesu. Naita miaka yangu mlioiwekea zuio, leo nabatilisha kila fungamanisho la waganga na wachawi, la waganga na wachawi walioliweka kwenye lango la ndoa, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la ndoa. Leo nakuapisha wewe jini uliyewekwa kama mme, leo nakukataa. Wewe mzimu uliyewekwa kama mme, leo nakukataa, leo nakukataa, leo nabatilisha hiyo ndoa yangu mlioichukua, leo nawanyang'anya miaka yangu ya ndoa, miaka yangu ya ndoa, miaka ya usichana wangu, miaka yangu ya ndoa, miaka yangu ya ndoa, leo naiita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta leo sadaka zao, nafuta leo manuizo yao, nafuta leo uganga wao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miaka yangu walioimeza waitapike, waitapike, wanaitapika, wanaitapika, wanaitapika.
Ndoa yangu, uchumi wangu, elimu yangu, leo wanaitapika, leo wanaitapika, leo wanaitapika, leo wanaitapika, leo wanaitapika. Ulikamata jina, ulikamata jina, ulikamata maisha yangu. Leo nawaapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana niinue, Bwana nifungue, fungua maisha yangu, fungua ndoa yangu, fungua uchumi wangu. Leo ninaita lango langu liachiliwe. Ongeza makofi ya shangwe.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.